Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa huwa twazidi kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo nataka nihusishe dua kwa ndugu yetu mwalimu mwendani wetu Said Al-Ustadh Said bin Sharif Abdurrahman Khitami. Amefanya operation jana usiku, amekatwa mguu miskini, na itakuwa si haki tusipomuombea sehemu kama hii. Nafikiri kila mmoja ajua, hajawahi kusikia kwenye jukwaa la siasa kuombewa wanazuoni wala wacha Mungu, kwa sababu si mahala pao. Na msikitini ni muhimu tuwaombee watu waliotumikia misikiti. Huyu ni bwana ambaye kwamba umri wake kuanzia inukie hakufanya kazi nyingine ile kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu kwenye misikiti mpaka leo. Yeye ni mgonjwa, lakini ni mwalimu yuwasomesha wanafunzi madrasa dini. Maanake siku hizi ukiambia mwalimu lazima uispecify, uieleze mwalimu wa nini. Maanake siku hizi kuna mpaka walimu wa ufisadi. Mwalimu husomesha dini. Kwa hiyo itakuwa si haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumikiao misikiti asiombewe msikitini. Kama itakuwa si haki asoitumikia misikiti kuombewa ndani ya misikiti, ni kuidhulumu misikiti. Moja katika dhulma ya misikiti ni kuombewa watu ambao kwamba hawana shughuli na misikiti, na kutoombewa watu ambao shughuli zao ni kuisimamia misikiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika operation yake kama hii. Mungu amuonyeshe tiba. Mungu ampe subra na taufiki ya kuweza kulistahimilia jambo kama hili. Na kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Na kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Na kila wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Na kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, khutba yangu ya leo, alamatu mahabbatillah lilabd, alama ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumpenda mja. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia ni maumbile yake kumpenda amfanyiao mazuri. Jubila al-insanu ala hubbi man ahsana ilaiha wa kurhi man asaa ilaiha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni jibila, ni tabia, ni maumbile, ni kawaida, ni dasturi. Anayekufanyia mazuri utampenda na anayekufanyia mabaya utamchukia. Hii ni tabia. Ingawa kuna watu hata ukawafanyia mazuri aina gani hawatokupenda. Na hii pia tunataka tuielewe. Kwani wale wasompenda Mungu, Mungu amewafanyia mabaya gani? Ni kipi kilokuwa cha stahiki ukipate Mungu akakunyima? Ni kipi ambacho kwamba ulikuwa yastahiki ukikikose Mungu akakupatisha? Hakuna. Lakini basi mja tu amtukie Mwenyezi Mungu bila sababu. Lao mwanadamu akakaa akafikiria ni kipi ambacho kwamba amekipata bila ya kukiomba, je, waweza uombe usikipate? Lakini jiulize suala, uliwahi kushukuru kwa kile ulopewa bila maombi, hata uwe ulalamike kwa ulichokiomba? Wewe hujaweza kumshukuru kwa alokupa bila kukiomba. Kwa hiyo haya ni maumbile.
Ila ya saa ingine yatoka katika tabia, haiambiwi ndiyo tabia ya mwanadamu. Amejichagulia yeye kuwa namna hiyo, lakini kimaumbile, kitabia ni ukifanyia mazuri mtu atakupenda. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, ya Ali, elewa wewe, lau munafiki utamnisha asali hatozidi la machukivu, na lau mumin utamnisha subili hatozidi ila kukupenda. Yule ambaye kwamba yeye amwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtunga katika kila jambo lake, na aelewa kwamba Mwenyezi Mungu na yeye anamfuatilia katika kila matendo yake, lazima awe na maumbile kama haya. Maumbile gani? Ala hubbi man ahsana ilaiha wa kurhi man asaa ilaiha. Anayekutendea mazuri umpende, na akutendea mabaya umchukie. Na ni maumbile ya mwanadamu kumpenda mwenye tabia nzuri. Mwenye tabia nzuri siku zote ni mahbubun inda nnas, apendwa. Na hakuna kitu kizuri kama kupendwa kwa tabia, kwa sababu anayekupenda kwa tabia hakuangalii wewe wamiliki kitu gani, baada kuwa wewe wamiliki tabia nzuri. Wengi wapendwa, lakini hawapendwi ila wapendwa walonacho ni mali. Akianza kufilisika hakuna hakutambuao. Na kawaida tabia, maumbile yalokuwa salim, yalosalimika kwa mwenye moyo ambaye kwamba hauna maradhi ya tabia mbaya, hupenda waja wema. Kwa tabaka iliyo Waislamu, mwenye Uislamu atapenda watu wema, wasokuwa Waislamu, asokuwa Muislamu atapenda waja wema, yani wale wema kwao wao. Katika kila dini kuna watu wapenda wema wao. Hii ni maumbile ya wanadamu. Lakini haya mapenzi yana daraja, yana stage. Na katika mapenzi yalokuwa mazuri ni mtu kupenda watoto wake, kupenda familia yake, kupenda mke au wake zake. Na daraja ya juu zaidi ni mtu kupenda wazazi wake. Hii ndio daraja juu katika mapenzi ya kupendana sisi kwa sisi. First priority, mwanzo mtu apende wazazi wake katika mapenzi yetu sisi kwa sisi. Na zaidi ya kuwapenda wazazi ni kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kwanza daraja kubwa ni mtu ampende Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwe hakuna katika anachokipenda zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uko tayari kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume kusacrifice hata kwa roho yake. Waacha kusema mali, waacha kusema wakati, waacha kusema miondoko, waacha kusema kula au kunwa, hata roho yuko tayari kusacrifice, kufanya tadhhiya, kujitolea muhanga kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ni kuwa tayari kujitolea muhanga katika kuwapenda wazazi. Baada ya hapo ni kupenda watoto. Baada ya hapo ni kupenda wake. Baada ya hapo ni kupenda familia. Baada ya hapo ni kupenda watu wote. Ikiwa tutaelewa kwamba hakuna mapenzi yalokuwa ya juu, yalokuwa mazuri, yalokuwa hayapotei, yalokuwa na thamani kama kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini litabaki suala, je, uko Muislamu asompenda Mwenyezi Mungu? Jawabu la. Mtu yeyote kuuliza kuna Muislamu hampendi Mwenyezi Mungu? Wewe yule ambaye kwa fikra yako sema yule hampendi, nenda kamuulize, boss, humpendi Mwenyezi Mungu? Ah, simpendi. Manake hata lau ukienda kwenye details Ukaenda katika tafsiri kumchunguza, ukimuuliza unalipi umfanyialo Mwenyezi Mungu? Sifanyi lolote, lakini nampenda. Hakubali kuwa yeye hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini litabaki suala, twende kinyume. Wewe mpenda Mwenyezi Mungu? Mimi nampenda. Sasa suala ligeuze, je, yeye akupenda? Hapa ndipo unajua saa nyingine waweza kusema mimi nampenda baba, jambo zuri, lakini sasa tuulize upande wa pili, baba au mama akupenda? Hebu nikuulize wewe, wewe umpende, uwapende sana wazazi wako, wao hawakupendi, utaishi kwa raha? Wewe mwenyewe tu utaishi kwa raha? Lakini hebu niambie, wakati wazazi wako wakuita wakwambia fulani, sisi tukupenda, utajihisi vipi? Utajihisi vipi? Sasa usitukue ni wazazi. Allah yuhibbak, Mwenyezi Mungu akupenda. Unajua maana Allah yuhibbak? Allah yuhibbak. Ya salam. Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba yake. Lao mja akawa ikampitia ni hisia kwamba Allah yuhibbuni, Mungu anipenda. Ya salam. Sijui ataishi tena maisha gani baada ya kujua jambo kama hili. Leo wanavyuoni wanazungumza kwamba katika maswahaba waliopata opportunity ambayo kwamba wengine hawakuipata ni Muadh, ya kuambiwa ya Muadh, inni uhibbu Muadh, mimi nakupenda. Wajua waweza kumwambia ya Rasulullah, mimi nakupenda, Mtume mimi nakupenda, na mtume akakujibu. Siweza kumwambia mtu I love you akakwambia I love you too. Lakini tuulize, alosema I love you na I love you too, upi bora? Asema I love you. Wewe umejibu, lakini yeye ndo amekuelezea ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Muadh hakumwambia ya Rasulullah mimi nakupenda. Ni yeye mtume alikwenda akamwambia ya Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja anawapenda, na kuna alama sasa. Alama kama hizi usimpimie mtu. Kila mmoja, hatujawekewa mizani ya kupimia watu, tumewekewa mizani ya kujipimia sisi wenyewe. Sasa hii mizani tujiwekee, tujipimie. Je, na mimi niko katika vipimo kama hivi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipenda? Hizi alama ziko? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu basi humprotect na mambo ya kusababisha kuingia motoni. Katika hadithi iliyopokewa iko kwenye Musnad ya Imam Ahmad, Anas anaisimulia asema, kana sabiyun ala dhahri tariqi, kulikuwa kuna mtoto yuko njiani anacheza. Wa ma'ahu famarra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapita. Wa ma'ahu nasun min ashabihi, ana na watu katika masahaba zake, yani mtume amefuatana na watu. Falamma ra'at ummu as-sabiyi alqauma, yule mama wa mtoto alipoona mtume yuaja na jeshi, khashiyat an yutaa ibnuha, akaogopa wasije wakamkanyaga yule mtoto mdogo yuacheza na watu wanakuja, wasije wakamparaga. Fasaat wa hamalatu, akakimbia na akambeba. Waqalat ibni ibni, mwanangu mwanangu, mbio mwanangu mwanangu mwanangu, asije kakanyagwa, mtoto wangu mtoto wangu, asije kakanyagwa. Mtume swalla sallam aishuhudia ile picha na maswahaba waishuhudia picha kama ile. Faqala alqaum, wale watu wakaanza kusema, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, Ma kanat hadhihi litulqiya ibnaha fi nar. Ni kweli hivi huyu mama, jamani, mkueni huku, waateni watu washughulike na shughuli zao, butweni hapa. Unajua kila mmoja akiwa nyote mtakuwa mwangalia huku, mwanitoa na mimi pia kwenye nishati hiyo. Haitakiwi wakati wa khutba ndo huyu zungumza hili, huyu zungumza hili, huyu zungumza hili. Watu wapange kuanzia mwanzo. Ya Rasulullah, je, huyu aweza kumtia mtoto wake motoni? Vile namna alivyomuona, alivyomkimbilia akamkumbatia, aweza kumtia mtoto wake motoni? Sikia suala hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka kuwapa message hawa maswahaba waelewe. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la, haiwezekani. Hivi anavyomkumbatia mtoto haiwezekani huyo akamtia mwanawe motoni. Ni kweli mamama hawawezi kututia sisi watoto wao motoni? Moto huu hawawezi, lakini moto ule huwezi. Mama yoyote amwambia mtoto wake unitafutie pesa kwa njia yoyote, hata kwa barnamiji, huyo kutia motoni. Leo ni mama wangapi wanajua watoto wao wenda kufanya uzinzi, wenda kufanya ufiski, wenda kufanya uharibifu, wachuma chumo la haramu, na hawakatazi watoto wao? Kweli huyu amemtoa mtoto wake motoni au amemuingiza? Mtume swalla sallam asema huyu mama haiwezekani, lakini ngojeni niwaelezee. Wala yulqi Allahu habibahu fi nar, basi eleweni, na Mwenyezi Mungu hawezi kumtia anayempenda motoni. Ikiwa nyinyi mwasema huyu mama hawezi kumtia mtoto wake motoni, kwa nini hawezi? Sababu ampenda. Kweli na Mungu akikupenda atakutia motoni? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu, ametuwekea sisi uwezo kwa anayetaka aepushwe na moto akuepushe. Akatuambia katika Qur'ani, inna hadainahu sabila, sisi tushakuongoza njia. Sasa chaguo ni lako, moja katika mawili, imma shakiran wa imma kafura. Imma wewe ishi siku zote ni shakiran, wa imma kafura, imma ishi siku zote wewe hali ya kuwa hukubali neema, hukubali maelezo yoyote, waishi ni kafur. Sasa mimi na wewe ndo tutajichagulia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia maswahaba, hata Mwenyezi Mungu ampendaye hamtii motoni. Kwa hiyo mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu yatakiwa yatangulie mapenzi yote, ili Mwenyezi Mungu aweze kukuepusha na moto. Na ndio kaona sisi Ramadhani kila siku, kila swala usema Allahumma adkhilna aljannata aminin, wa Allahumma ajirna minan nari wa adkhilna aljannata amin wa tawaffana wa alhiqna ya khair. Hakuna kitu kama Mwenyezi Mungu akuepushe na moto. Na kuepushwa na moto si kwamba ni kuepushwa kuchomeka, ni kuepushwa na hasira za Mwenyezi Mungu. Ni kuepushwa na hasira za Mwenyezi Mungu. Unajua mtu zingine moto huo choma. Usiangalie moto na nini, kwa sababu Mungu akiwa hakupenda moto haukuchomi. Nabii Allah Ibrahim alitiwa wapi? Motoni. Lakini angalia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ampenda, aliuambia moto, ya narukuni bardan wa salama. Usiwe baridi akawa atasikia tena salama. Baridi ile kusalimika. Maana kuna baridi baba, ukipambana nayo haya mashikio pia utaona yamekatwa. Kuna watu uishi kwenye baridi, ukamwona mtu ameifinika mbakisha mato tu, na hayo mato hana uwezo tu yafinike. Sasa ile si bardan wa salama, ile ni bardan wa adhaba. Sasa hata hiyo baridi iwe salama. Kuna kile kibaridi kile ya kiyoyozi kile umefungua, ukakisikia kiwedha, mashaallah. Sasa Mwenyezi Mungu akikupenda hakuna moto utakaokuchoma wewe. Na huno ni mfano tuliekewa ili tuelewe kwamba moto humchoma ambaye anatukiwa na Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu, maisha tunaoishi hapa duniani, haswa kwa wanaofanya kazi, haswa ikiwa wafanya kazi na una bosi wako katika kazi au una customer katika ile kazi, utakuwa wewe watafuta uwe mpenzi kwa wale wanaokusababishia wewe kupata riziki. Ndio ukaona saa nyingine watu kwa kukosa akili hutafuta, akamwona bosi wake ampenda fulani, akasema afanye bidii amvundie ule ili apate nafasi ya ile nafasi iliyoko ule. La, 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 alladhi li ghairik la yasilu ilaik walladhi qusim lak hasilun ladaik, cha mwenzako hakiwezi kuwa chako daima, haiwezekani, kwa sababu wewe ni wewe na yeye ni yeye. Na Mungu ametuletea mifano leo. Siwezi kumpigia simu huyu ikaingia kwa huyu, kipiga namba ya huyu itakwenda kwa huyu huyu. Hii ni ili uelewe. Kama simu tu haiwezi, mimi nikimpigia Sefu ingia kwa Sultan. Ili uelewe, Sefu atabakia ni Sefu na Sultan atabakia nani? Basi. Kama laini hazikorogeki, useme mbona alikuwa mmempigia fulani, angalia uzuri namba. Pole mmekosea namba. La, kwa Mungu hakuna kukosea. Hakuna Mungu alikuwa amemwandikia mazuri fulani, yakaenda bahati mbaya yakatokea zare kwa fulani. Haitokei hiyo. Hakuna computer error. Hii kwa mifisadi tu ndo hutokea mambo kama haya. Sasa Mwenyezi Mungu akatuwekea mfano ujue wewe. Sasa wakati wako mtu apenda kujipendekeza kwa bosi wake, uko tayari hata kufitini watu, uko tayari hata kuwaharibia watu majina yao, uko tayari hata kuharibia watu cheo chao. Nini? Apendwe tu na mja fulani. Bosi ampende, awe karibu, huko karibu na gavana huyu. Ha? Kisha atakusaidia nini? Kuna na kesho. Sasa ukaona watu wajifakhirisha, huyu yuko karibu na speaker, huyu yuko karibu na microphone, huyu yuko karibu sijui na waziri, huyu yuko karibu sijui na nani, huyu sijui yuko karibu na nani. Hey. Wewe kuwa hamu yako antakuna qariban ila Allah, uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo kwamba latakiwa sisi tulitamani kama tunapomuona mtu kwa karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nitamani na mimi niwe karibu na yeye. Mwingine yoyote si muhimu. Na wewe ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, Mungu hao wengine hukukurubisha, hujalia wakaikurubisha kwako wewe. Leo niwape mfano tu. Kila mtu ana mtu mwema ampenda. Kila mtu ana shekhe lake, aona huyu shekhe, huyu ndiye shekhe. Hebu nikuulize swala lillahi taala, wewe wapenda ule shekhe awe karibu na wewe? Wewe wampenda huyo shekhe? Oh, wallahi nitafurahi. Ikiwa wewe wapenda kuwa karibu na shekhe, kwa nini usipende kuwa karibu na Mungu? Kila mmoja ana shekhe anampenda. Huyu penda upande huu, upenda upande ule, upenda, lakini ana shekhe yeye huyu. Siku shekhe atanambia bwana nakualika nyumbani kwangu, sijui sio yeye kumwalika shekhe, shekhe akualike wewe, sijui utakuwa vipi siku hiyo. Sasa wewe hebu jiulize, hutamani uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haikupitiki. Kwa hiyo usiwe na hamu kuwa karibu na fulani wala faltani wala alan, kuwa na hamu uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya alama mimi nitakuzungumzia, asa henda tuweze kujicheki tunazo. Kama hatuna, kwa nini tusiwe nazo? Haiwezekani. Unajua kuna mambo mengine huwezi kuyapata. Wala mtakun nubuwatun muktasaba wala uraqa fil rutba a'la aqaba. Huwezi kuwa mtume hata ukafanya ibada aina gani, huwezi. Lakini kuwa wa minal muqarrabin, haya waweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefungua mlango, asema man taqarraba ilayya shibran, mwenye kujikurubisha kwangu mimi shubiri moja, taqarrabtu ilayhi dhiran, na mimi hujikurubisha zaidi. La ilaha illa Allah. Ya salam jamanini. Yaani wewe Mwenyezi Mungu namna anavyojipendekeza kwetu sisi, sijui kipi kinatuchelewesha. Yaani akwambia wewe ukija taratibu waja kwa Mungu, ataituhu harwala, Mimi naja kwake mbio. Ataka nini? Kusudi kutupendekeza sisi tujipendekeze kwake yeye. Asema hajipendekezi mtu kwangu mimi, ila na mimi najipendekeza. Sasa moja katika alama, kwanza Mungu akuafikie uwe na imani ya kisawasawa. An yuwaffiqaka Allah liliman watadayyun, imani na kushika dini. Dini iwe priority kwako wewe. Unajua kuna watu ni Waislamu, lakini wakati inapokuja sasa masala dini yasema hili na nafsi yataka hili, mwambia bwana, utakufa maskini bwana, acha bwana, kisha tutatubia. La ilaha illa Allah. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezewa kisa, aliambiwa kuna mwanamume alimshika mwanamke ambaye kwamba kwa muda mrefu hawajakutana, wakaja wakakutana. Kumbe yule mwanamke alisilimu, akawa zamani alikuwa ni mwanamke mchafu, Mungu akamuongoza akashika dini. Yule siku hiyo alipomuona akaona zare ni ndio shapambana naye, akampelekea mikono yule akamwambia, hey, innaha al-akhlaq wal-islam, mambo sio tena yale. Sasa nimeingia kwenye Uislamu, mimi nimekuwa na tabia za Kiislamu. Ana la ahillu ilaik, mimi si halali kwako wewe, niate. Hasa ule bwana akashangaa, vipi huyu kuanzia lini? Maanake kuna watu sengine wewe ukimuona, hata huyu pia naye amekuwa Muislamu. Kwa nini? Nani aliwaambia hafai kuwa Muislamu? Hii dini uganyao wewe. Maana kuna watu mtu akimwona mtu amekuwa mwema siku hizi uswali, fulani naye ungia msikitini. Kwani wewe alokutia msikitini ni wewe au ni taufiki ya Mungu? Kwa nini umhukumie Mungu? Siku hizi fulani beba tasbihi. Mwate naye amepigwa na ulitima. Maana sisi Waswahili ukimwona mtu amebeba tasbihi amepigwa na ulitima. Moyo ulitima, yani amekuwa maskini. Basi merudi kwa Mungu mwenyewe, penda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akamwacha yule mwanamke, lakini ikawa yuenda huku yomwangalia, manake kama haamini, yani huyu amekuwa mwanamke mwema huyu. Kumbe mbele yake kuna ukuta, akaenda akajiingiza tele kwenye ukuta, akajikwaruza usoni. Sasa Mtume swalla sallam akaelezewa, ya Rasulullah, muona huyu? Umeona uso aliumia, ilikuwa kadhaa kadhaa kadhaa. Akamwambia Mungu alikupenda. Mwenyezi Mungu akikupenda ukikosea hukupa kichapo hapo hapo ili utanabahi. Lakini wewe wakosea na Mungu kuachia tu. Kuna watu kwambia mimi bwana nitakalo nitafanya. Ehe. Sanastadrijuhum min haythu, tutawatia. Kwa nini ufanye utakalo na Mungu akuache tu? Hatari. Hakuna kitu ambacho kwamba ni hatari kama wewe ufanye utakalo na humtii Mwenyezi Mungu na kila utakalo lafanikiwa. Ujue hatari hapo. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana matukio kadhaa aliyatamani, aliyataka na hayakuwa vile atakavyo. Sasa wewe bora kushinda yeye. Sasa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikie imani sahihi na atadayunu, uwe na ghera na dini, sio kuwa Muislamu. Haitoshi kuwa Muislamu. Yaani kwa lugha nyingine waambiwe uwe practical Muslim, Muislamu wa amalia, vitendo vyako vya Kiislamu. Sio mpaka mtu aulize kwani yule Muislamu nini, vitendo havikubaliani. Imekuja katika baadhi ya akhbari, Ibn Mas'ud yasema inna Allaha ta'ala qasama bainakum akhlaqakum, Mungu amewagawanyia nyinyi tabia zenu. Hizi tabia Mungu ametugawanyia kama kasama bainakum arzaqakum, kama alivyotugawanyia riziki. Kama unavyoona riziki ina mafungu, kila mja ana lake, la mtu haliwi langu na langu haliwi lake, na tabia pia ina mafungu. Taona ndugu wawili haitoshi, pata haitoshi. Maanake wapata kuna aina mbili, kuna pata kwenye uzao mmoja, kuna na pata kwenye tumbo moja. Yaani wao walikuwa kwenye tumbo moja, lakini kila mmoja uzao wake, wale ndo hawafanani. Lakini wale pata wakiwa kwenye uzao mmoja ndio wale hutoka wakawafanana. Saa ingine mtu amebeba pata, lakini kila mmoja ana uzao wako.
Yani kila mmoja ana mfuko wake, wale hawafanani sana, lakini la pata alafu mfuko ni mmoja, ndani ya mfuko mmoja wale ndio fanana. Haya, hawa walofanana hawa, lakini wamefanana sura, hawafanani tabia. Ili uelewe kwamba ikiwa wale hawakufanana tabia, mimi na wewe tufanani sura, kila mmoja na tumbo lake. Na ninakusudia ni kila mmoja amezaliwa kwenye tumbo lake. Maana yake usije ukaona Kiswahili siku moja mmoja aliona ndugu wawili pata, akauliza nyinyi nafikiri tumbo moja? Akamwambia kila mmoja na tumbo lake. Wallahi haiwezekani. Akamwambia wallahi kila mmoja na tumbo lake. Waliokusudia kila mmoja na tumbo lake, waliokusudia tumbo moja ni nyinyi mmezaliwa kwenye tumbo moja. Ule katoka kumbe kuna watu nafanana na si tumbo moja. Akamwambia la, ule ukwambia tumbo si tumbo moja, maana yake kila mmoja katika wao ana tumbo lake, lakini wametoka tumbo moja. Sasa Mwenyezi Mungu amegawanya riziki kama alivyogawanya nini? Tabia. Wa inna Allaha ta'ala, hapa ndipo tutakapo sisi elewa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuti almala, humpa mali man ahabba wa man la yuhib, ampendaye na asompenda Mungu humpa mali. Alimpa Karuni. Na wewe pia mali si alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Jahali alikuwa na mali, Abu Lahabi alikuwa na mali, Utba alikuwa na mali, Shaiba alikuwa na mali, Karuni alikuwa na mali, Firauni alikuwa na mali, Haman alikuwa na mali. Kujanyia tele waliokuwa na mali. Humpa mali amtakaye na asomtaka. Lakini wala yu'ti al-imana illa man yuhib, imani hampi ila ampendaye. Usiangalie wewe hujapewa nini, angalia imani unayo. Ukiwa una imani wewe faqad utiya khairan kathira. Wewe ilikuwa yatakiwa wewe ujigambe kwa imani uliopewa. Lakini leo utamwona mtu pengine anasikitika, amuone tena pengine mtu hata hana dini lakini ana mali, jamaa ule ameukacha. Ha, na wewe hii ni yaitwa izdirau ni'matullah, kudharau neema ya Mwenyezi Mungu. Ukamwona mtu amekushinda katika dunia ukaona wewe yeye ni bora kuliko wewe. La, yoyote alokushinda katika imani, hoyo yatakiwa wewe uniseme fulani ameukacha, fulani ameupanchi, fulani amefaulu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, hoyo ndiye afaa kuambiwa nini? Faqad. Sote twaisoma hii aya siku zote. Mwana mchezaji mpira sema ule amefaulu. Amefaulu gani? Maadamu mwisho wake atakuwa kuingia motoni, wallahi hayafaulu, amefeli 100%. Na yoyote awe yualala nje, yuangojea watu akitupa taka ndio akale, hajulikani familia yake, hajulikani nasaba yake, lakini zuhziha anin nari, hali haramu, havai haramu, hasengenyi, hana chuki na mtu, yuakamilisha faradhi zake, wallah hoyo faqad faz, amefaulu. Mwenyezi Mungu akamaliza aya akatuambia wamal hayatu dunya. Maadamu mtu ana maisha ya duniani hana ya akhira, ni ghurur tu. Yaani mtu akuoneshe kwamba umeona hii toy, faida yake nini? Nitakupa wewe zawadi. Haya, nipe mimi mtoto mdogo nataka kitu original. Kwa hiyo maisha ya duniani si original, feki. Fadhali China, ngaa kuna nyingine ni original. Maisha ya duniani ndo feki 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 kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu akayasifu, qul mata'u dunya qalil. Ha? Qul mata'u dunya qalil. Hizi starehe zote qalil, ni kidogo sana. Sasa wewe ni kupigania qalil? Nenda huko, ardhuha samawati wal ardh, ardhuha samawati wal ardh, upana wake huu upana wa ardhi hautoshi, na upana wa mbingu ongeza plus, lakini uiddat lilmuttaqin. Kwa hiyo kuwa na mali mingi si alama ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alama ya kwanza ni Mungu akujalie wewe una imani, na hakukujalia wewe ni mwenye kumkataa yeye, ni mwenye kumpinga yeye, wewe wamkubali, wasema kila saa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in. Shukuru.
Au labda pengine hujui maana yake, na anayesema mwambia bid'a. La haula wala quwwata illa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Kila siku yasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha umwambia ihdina sirata almustaqim. Ya akhi, kuna mtu ana khairi zaidi yako wewe? Mungu amekujalia akakuruhusu uje kusimama mbele yake mara 5 kwa siku. Nani ambaye ni bora kwa zaidi yako wewe? Watamani nani kumuona zaidi ya kuwa wewe waonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alama ya pili ni Mwenyezi Mungu akuhifadhi na fitna za dunia. Lakini sisi tuna tabia kufasiri vitu tutakavyo sisi. Fitna, Mungu akuhifadhi na fitna za dunia. Nini maana kuhifadhiwa na fitna za dunia? Si maana kuwa huna mali, waweza kuwa na mali mingi. Wajua kuwa na mali sio tatizo. Matatizo ni kuna mfano mmoja wa Kiarabu mzuri sana. Wakwambia jahazi, unajua jahazi, meli. Maana meli ukisema watu wengi, feri. Feri kuwa yula mai si tatizo, lakini mai kuwa yula feri, hapo ndo mtihani sasa. Sijui mmenifahamu hapa. Lile feri likiwa juu ya maji hakuna tatizo, watu tunaona, lakini sasa liwe maji sasa yaanza kuingia juu ya hapo mshike mshike sasa. Hapo rabi rabi nafsi. Sasa ile meli kuwa juu ya maji hakuna tatizo, lakini maji yawe ndani ya meli hapo. Sasa wewe kuwa kwenye dunia sio tatizo, lakini dunia iwe kwa ndani yako wewe, hapo mtihani. Na kawaida maji yakiingia kwenye chombo fanya nini? Uzamisha. Na wewe dunia ikiingia ndani huna budi kuzama. Lakini ukiwa juu ya dunia utaoea tu. Na ndio Saidi Abdul Qadir qaddasallahu sirra alipoulizwa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Musa alijibu asa, lakini Mungu alitaka kumwambia hiyo si asa tu, hiyo ni dunia. Usishike, alqiha, itupe. Dunia ukishakuitupa sasa ikija haikudhuru tena, lakini ukiikumbatia baba itakuwa na madhara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama ya pili, humuepusha mja na mitihani ya dunia. Amepokea Mahmud bin Labid anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyo kwenye Musnad ya Imam Ahmad, asema inna Allaha azza wa jalla yuhmi abdahu almu'mina fi dunya, Mwenyezi Mungu humprotect, humkinga mja wake na dunia. Kama tahmuna maridhakum at'ama. Wakati wewe babako ana sukari akakwambia mwanangu lete na miskirimu, utampelekea? Au ameletewa skirimu zawadi, utampa? Bana, namletea babako skirimu, utampa? Mbona mujibu? Huwezi kumpa. Kwa nini? Sababu hii wajua ni sukari, na huyu ana maradhi ya sukari, na sukari akila itafanya nini? Itamdhuru. Je, wamprotect na ile sukari kwa ni adhabu au kwa mapenzi? Kwa mapenzi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu humwepusha mja wake na mambo ya motoni kama nyinyi mnavyoepusha wagonjwa wenu na chakula kinachowadhuru. Ukiona Mwenyezi Mungu ilikuwa kuna jambo fulani waweza kulipata rahisi, lakini Mungu akakuepushia, fanya nini? Shukuru. Na ukijiona wewe kila mambo ya kidunia ambayo hayafai ukitaka huwa tanabahi. Waambiwa ni hatari sana unapoona kila ukipanga baya lawa, jiogopee, na kila ukipanga zuri haliwi, jiogopee, rudi kwa Mola wako. Na unapoona kila ukipanga baya haliwi, shukuru, shukuru. Kuna watu kwambia mimi sipangi jambo ila lazima, si wanijua mimi? Nakujua kwa sababu Mungu hakupendi. Kama Mungu alikuwa hakupenda, ukipanga baya haliwi. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapenda, hawataki mambo ya kheri, lakini hujikuta wako ndani. Ya salam. Alama ya kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu, hupangi kwenda kuswali, wajiona umekuja Ijumaa mapema, lakini wewe wapanga mimi mara hii Ijumaa nitakwenda mapema msikitini, ndio ya wa mwisho. Hatari.
Lakini mimi sikupanga kamwe kwenda kumsikiliza ule shekhe. Ajabu, hujaona wa kwanza niko mbele ni mimi. Hiyo ni alama ya kheri. Na kila ukikimbia shari wajikuta uko ndani. Mimi sitaki tena zina, sitaki tena kuiba, sitaki tena kunyang'anya, sitaki tena kusengenya. Ndo sharabun saigh, ndo kinywaji chepesi laini, la haula wala. Yani wewe ukikimbia baya bado uko hatari. Lakini ukijiona wewe kila ukipanga kwenda kwenye baya haliwi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sema alhamdulillah, Mungu ameniprotect, Mungu amenihifadhi. Unajua saa ingine mwanadamu hajui mpaka pale anapofikia, ima hapa hapa duniani. Saa ingine, siku moja kuna bwana mmoja alikuwa yuwasafiri, hichi kiso ukitoa sana mimi, amekaa kwenye matatu mbele pale, daktari akaja, watoto wahuni, we mzee toka hapa, kakae nyuma huko. Mbele za watu ule bwana akasema, wallahi ingekuwa na bunduki ingempiga ya kichwa huyu, ananyanyasa na mnene anadhalilisha. Wale wakaingia wao watoto wenda zao kuteza mipira huko. Ule bwana akawa, Mungu ni dhilali gani hii leo nimeoneshwa na hawa watoto, si sawa. Yeye badala ya mshukuru wajua tena saa ingine mwanadamu huja akamwangushia Mungu lawama kama anavyokuangushia wewe. Mungu lakini haya saa ingine mambo mengine ufanyao Mungu, si sawa Mungu. Mungu mimi nikwambia sina leo uwezo tu. Matatu ya pili ikaja akachukua, kifika mbele wakaondoka, kifika mbele ile matatu alikuwa amepanda yeye right off, wote walioko ndani wamefariki. Kwa alhamdulillah, siaba siaba ungeikiweko wewe ungekiona cha mtema kuni. Umekuwa sasa siaba. Mwanadamu Mwenyezi Mungu saa ingine hutaka kuepushia balaa, lakini wewe huoni. Wewe itaka wewe by force. Haula wala quwwata illa. Kwa hiyo jipime wewe. Vipi unapotaka mambo ya kheri yanakuwa laini kwako wewe, sahlul manal, ni haraka kuyapata na wayafurahia. Vipi unapoikimbia shari wasikia raha au walalamika? Manake hata nikueleze kitu kimoja. Wajua saa ingine kujuta kutopata kufanya maasi, kusikitika kutopata maasi ni mabaya kuliko kufanya. Ameniharibia wallahi, alikuwa mmeagana na demu leo, bosi ameniharibia wallahi, ameniharibia mpango wangu. Afana alayki kufa kuna break. Yani wewe badala kusema alhamdulillah Mungu ameniepusha na madhambi, wewe wajuta. Tena pengine umtukane pumbavu wahid. Mungu naye atampa la kumpa, Mungu amuudhi naye, Mungu amkasirishe naye, Mungu ampe hasira, Mungu hey, akhi wewe shukuru Mwenyezi Mungu. Umekosa maasi ya shukuru, lakini la, wewe wakosa maasi ya Mungu amekuprotect, lakini bado wewe Mungu mimi sitaki. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watatiwa peponi kwa mbati. Yaani Mungu atawajalia twende peponi, sitaki, mbati utakwenda. Ndio wale twende msikitini, bwana utakwenda msikitini. Lazima akushike, bwana tafadhali twende. Tutakosana mimi na wewe kama saa twende. Sasa ndio hao wataka kuingia motoni mbati. Unani huyo hataki kwenda peponi mbati kisawasawa. Zile mbati ndio zile za kukafuta. Wani waja msikitini basi tu. Huna budi nini? Kazini kumefungwa watu wote, uonekane wewe peke yako salala. Basi watu wote ndio kuswali Juma isokuwa mimi. Aibu tena ini. Alana mimi hata basi naenda msikitini. Sasa si Islamu mimi. La, yatakiwa unapofanya jambo la dini ufanye afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami. Sikia Mungu anavyosema. Je, yule ambaye kwamba kifua chake kimefunguka apenda Uislamu, huyu ni mtu aina gani? Fahuwa ala nurin min rabbi, huyu ajua aishi kwenye nuru ya Mola. Kila jambo la Kiislamu, kila jambo la dini akifanya, yuasikia raha kama wale watu wengine wanavyofurahika katika mambo ya kidunia. Hii ni moja katika alama. Wakati umeenda, inshallah ziko alama nyingine, lakini tuombe uhai na uzima inshallah. Wiki ijao tutaendelea. Hizi ndo zitu tunazozihitajia jamani. Sisi tunahitajia kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Haswa kiama kimekurubia, chembecho Wahindi kiama hogaya kiko karibu sasa, hakiko tena mbali. Wataka alama gani tena wewe? Wewe wataka alama gani mpaka ikuoneshe? Sasa hakuna budi, inna ila rabbika arrujaa, wewe utarudi kwa Mola wako, utake usitake, hakuna budi.
Hakuna budi tutarudi. Lakini tutarudi, tutapokewa huko twendako? Tumejiandalia huko twendako? Twashukia wapi? Twashukia kwa nani? Ni mgeni wa nani? Arabu wanamsema kwambia ya gharib gaadib. Mgeni kuwa na adabu, ujue siku nyingine utashukia nani atakupokea? Kuja ukakorofisha watu wa Mombasa wafai, watu sijui London hawafai. Siku ya pili akuja kumwona mtu si hatufai, basi. Hakuna atakaye kukupokea. Hata kama amekufanyia vibaya, mashallah, kuna watu wazuri kama nyinyi. Nini mara pili upokewe? Sasa sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tutakwenda vipi? Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu ana maneno yake mazuri, asema ajibtu liman dakhala alqabra bila zad kaifa la yaghriq kama dakhala albahra bila safina. Mtu aingie baharini bila chombo, hajui kuogelea. Tazama tu, na wewe umeingia kaburini bila zawadi, hutarajiwi kufaulu wala kuokoka. Na Mungu alituambia kitambo, fatazawadu, bebeani zawadi, fa inna khaira zadi attaqwa. Zawadi nzuri ni zile zawadi ambazo kwamba hazirudishwi. Leo juzi tumeona hapa Kenya kulikoko KRA walikorofisha kweli pale airport Nairobi. Ya reti na zile pesa walopata wangetengeza, manake ile mvua ilinyesha kwa watu check in na mwamvuli ndani. Aibu ya. Kawa kila mtu aloto, sisi ni moya, sisi ni wamoya tulikuwa kwa safarini, wasema mwanadamu umekuwa yani wewe watoka safari watoka nje, lakini ubebe mitumba, manake ikionekana chochote kipia ufai. Sasa wewe utoke safari pia uwetee watu zawadi mitumba hawana, na pia akili saa nyingine hawana. Kawa kila mmoja ubabaika, atabeba nini? Ukibeba kitu kwenye boksi ukitoe. Lakini ni Mungu ataka kutupa mifano. Na huko pia kuna KRA, uangalie hizi ibada zetu ziko sawa, zifaa kulipishwa ushuru au zafaa kukataliwa? Kule hakuna kulipa ushuru, kule ima kukubaliwa au kufanya nini? Ndio Mungu akanena fa inna khaira zadi, zadi nzuri ni atakwa, ni zile ndani zina ucha Mungu ndani yake. Angalia wewe ukipekacho, sadaqatun jaria ina takwa, swala yako ina ikhlasi. Yani wewe angalia katika kila zawadi unayoibeba ikhlasi iko ndani yake. Nimezungumza sana masala ya ikhlasi, nikakwambia ikhlasi ni ndio namba katika ibada zote. Hizi ibada zote tuifanyao, wewe ukiswali namba yake 0, ukifunga 0, ukitoa sadaka 0, ikhlasi ndio hukupa namba. Yaani mtu akupe 0 milioni amekupa 0 milioni amekupa mwingine, lakini akwambia hoya amekupa 0 milioni, mimi nimekupa moja, nimekuwa mabilioni hayo, sio? Sasa ile ndio ikhlas, ile ikhlasi ndio namba. Hizi khutba utoazo hazina ikhlasi patupu. Sasa sote tutakwenda, lakini tutakwenda vipi? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, atutakabalie hatuyafanyao, na ikiwa yana majongo majongo Mwenyezi Mungu ayasafishe na ayanyoshe, atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.